Tunashukuru wenzetu ambao wamekuwa wakituletea hiki kipindi. Wamefanya kazi njema wakati huu tulikuwa na hili janga la corona. Lakini kwa wakati huu Mungu amefanya miujiza, na naamini kuanzia Jumapili ijayo tutakuwa tunakutana kanisani. Tuonane kule.
Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume, wachunga, walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo wawataka watakatifu wako, nawe wauliza tena, ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana? Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, nitume na mimi Bwana, kama ulivyotuma. Habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wakosa na waliopotea. Wokovu wake Bwana aliyewafilia, astahiliye hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na roho yako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako.
Mwenyezi Mungu, tunakurudishia shukurani siku ya leo, tunakurudishia shukurani kwa vile umekuwa mwema kwetu. Mungu Baba, umetulinda hata wakati hii jangwa lilianza. Mungu Baba, umetuongoza na umetulinda hata Mungu Baba, umetupea Umetupea Mungu Baba afya njema. Hata tujaona mwenzetu ama yeyote ambaye ni relative wetu ambaye amepatwa na hili janga Mungu Baba, ni asanti. Baba, hata tunakushukuru kwa mambo mengi. Tunakushukuru hata kwa kukutupea chakula Mungu Baba. Hata tumeona Mungu Baba mvua na kuna wengi ambao Mungu Baba wanalia katika sehemu mingi. Lakini sisi Mungu Baba tunakushukuru kwa vile umeendelea kutulinda na kutuhurumia kwa kila jambo Mungu Baba. Baba, tunakushukuru siku ya leo Mungu Baba, hata tunaposimama mbele yako Mungu Baba, tukiendelea kukutukuza. Mungu Baba, tunaona mkono wako mtakatifu, hata tumeendelea kupata neno lako takatifu, hata kama hatuendi makanisani Mungu Baba. Tunakushukuru hata kwa Reverend wetu Mungu Baba na wale ambao wameshikana mkono Mungu Baba wakatuletea hili neno. Tuchaachwa nyuma Mungu Baba, na tunakushukuru na kuinua jina lako. Baba, tunakushukuru hata kwa vile tumesikia tunaenda kuanza ibada kama kawaida Mungu Baba. Tunaomba Mungu Baba mkono wako mtakatifu utulinde na utuongoze kwa kila jambo Baba. Baba, sisi ni watoto wako Mungu Baba, na tunajua kwamba utatuongoza na utaendelea kutufungulia Mungu Baba, siku moja tuwe tukienda kanisa kama na uhuru kama vile tulikuwa Mungu Baba. Tukiendelea kutembeleana na kufurahiana Mungu Baba, tukifurahia pamoja na uhusiano wa wengine wote ambao wako kila mahali Mungu Baba. Tunakushukuru na kukuinua jina lako kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni baba yetu Mungu Baba, na wewe ni baba wa huruma. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Bwana asifiwe. Natumai ya kwamba mwazima wote katika Bwana. Bwana wetu kama tulivyotangulia kuomba ni ya kwamba amekuwa ni Bwana wa huruma na upendo mkubwa. Ametulinda na kutuhifadhi umbali huu. Tuwezi chukua jambo hili kama ni la kawaida kwa sababu imegharimu mkono wa Bwana. Nashukuru ya kwamba tumeendelea kufikia wapendwa kwa neno la tumaini, na hata siku ya Jumapili tuliweza kufikia watoto wetu, na hatukujua ya kwamba pia serikali itakapotoa mikakati ya kurudi kanisa, watoto na wazee katika jamii hawataruhusiwa kwa wakati huu kwenda kanisani. Na kwa hivyo tunaahidi ya kwamba Mungu akituwezesha tutaendelea kuwafikia wazee na hata watoto nyumbani. Na kwa hivyo siku ya leo pia ningependa tu kuhimiza wazazi kupitia kwa neno ambalo nilileta kwetu siku ya leo. Kwa sababu imekuwa ni wakati mgumu sana kwa jamii nyingi kwa sababu ya kuwa na watoto wao katika nyumba zetu ama watoto wetu katika nyumba. Tujakaa na watoto muda mrefu namna hii, na wengine wazazi wengine wamekuwa na changamoto sana ya ulezi kwa sababu mara nyingi tumeachia walimu wale watoto wetu na ama wakuwe sehemu nyingine ambazo hatujakuwa pamoja nao, and so we've always been excited kukutana kwa muda mfupi alafu tunawaachilia. Na kwa hivyo wakati huu kila mzazi yuko na mtoto wake nyumbani, hata kwa wengine na wale ambao wanatusaidia kulea hawayuko pamoja nasi. Na kwa hivyo nikataka tu kuwatia moyo wazazi. The topic today is raising godly kids in a tough and a rough world. Raising godly kids in a tough and a rough world. Kwa sababu we know how our society is. Dunia hii ina changamoto nyingi, na sana sana kwa wale ambao tuna watoto wadogo ama wachanga wa kulea, tunajua ya kwamba si dunia nzuri sana ya kulelea watoto. Si tu kwa sababu ya hatari zinazotoka nje, mbali hata hatari zinazotoka ndani ya watoto. Na kwa hivyo siku ya leo nataka kutaja mambo kadhaa ambayo matatu ambayo yanaweza kutusaidia katika hali zetu za kulea. Na kila mmoja uwe haujabarikiwa na watoto ama umelea wamefika na kuondoka kwenda kujikaisha, sisi wote ni walezi. Kwanza kama Wakristo, kwa sababu Mungu ametupa dunia nzima kama sehemu yetu ya kulea. Na kwa hivyo tunapoongea juu ya kulea watoto katika kizazi ambacho si kizuri sana ama nyakati ambazo si nzuri, basi inamaanisha ya kwamba kila mmoja ujumbe huu unaweza kumsaidia, kwa sababu wengine wanalea wajukuu, wengine wanalea watoto katika kanisa kama walimu, na Mungu ametupa watoto ambao tunaweza kuwalea. Na ni mambo magani ambayo yanaweza kutusaidia katika ulezi wetu? Nataka kusoma kitabu cha Timotheo wa pili ama waraka wa pili wa Timotheo, mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 4. Nitakuwa nikisoma pia kutoka katika kitabu cha Zaburi, na pia nitakuwa nikimalizia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati.
Hivi ndivyo Paulo anavyoambia mtumishi wa Mungu Timotheo in the book of 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4. Tasoma kwa Kiingereza. But mark this, 2 Timothy 3 1 to 4. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful and holy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. Mstari wa pili unasema people will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents. Nataka kuchukua ya kwamba Paulo anapoongea juu ya nyakati hizi, sana sana anaongea kuhusu watu ambao si wazee sana, mbali ni vijana ama watoto ambao bado wako katika mazingira ya kulewa na wazazi wao. Na kwa hivyo anasema ya kwamba mambo haya mengi yataendelea kuonekana katika nyakati hizi, na kila mmoja ni mshuhuda ya vile ambavyo maisha ya vijana yalivyo siku hizi. Vijana wengi wanapenda raha, wanapenda pesa, wana kiburi, ni watu wasioheshimu wazazi, watu wasio waheshimu wengine ambao hawana njia ya kuzuia raha ambazo wanapenda kuzifanya. Na ni kutokana na nini? Jambo la kwanza ni kwa sababu wazazi wengi wamesahau ya kwamba children ama kids are not resilient. Kids are not resilient. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo nataka kulileta kwetu. Na nitakapomaliza hilo nitaongea juu ya jambo lingine ambalo nataka kulileta kwetu, nalo ni there is no substitute for active parenting presence. Ya kwamba there is no substitute for active parenting presence. Na nikimaliza hilo nitaongea juu ya jambo la mwisho ambalo ni values and morality cannot develop in a vacuum. Paulo anapoongea juu ya shida, anajua ya kwamba shida hizi nyingi zitatoka katika boma zetu. Kwa sababu ukiwaleta watoto wawili ambao wamelewa katika mazingira tofauti na wakalewa wengine katika hali nzuri na wazazi waliomcha Mungu na kuwafunza njia za Mungu, na kukuta wengine ambao hawakulewa na njia za Mungu lakini walilewa na njia za dunia na wazazi ambao hawakuheshimu ulezi, basi utaona watoto hao ni tofauti. Na watu wengi wakadanganywa ya kwamba kids can be resilient. Unaweza kumlea mtoto vile ambavyo unavyotaka kumlea, lakini akifika katika miaka mingine ya kufanya uamuzi, pengine akarudi katika njia hiyo. Ni uongo. Mtu mmoja akasema ya kwamba children are not like net balls. Net balls ni mipira ambayo inatumika katika indoor games. Na mipira hii wanasema ya kwamba you can squeeze these balls, you can sit on them, you can step on them, you can do all manner of things nazo, lakini they are able to bounce back. Lakini kwa watoto, mtu huyu akasema ya kwamba kids are not like net balls, they are like eggs, fragile, delicate, requiring careful handling. Na akaendelea kusema hivi, if you shake up a child's world, you will mostly likely end up with a scrambled eggs. And if you put your kids through all kinds of heat and hot water, you come up with a hard-boiled kid. Ya kwamba vile ambavyo unavyomlea mtoto, unavyommold, hivyo ndivyo atakavyotokea. Na sana sana watoto wetu wanapotoka huko nje, wanaweza kueleza wazazi ambao wamewalea. Ukikaa tu na mtoto, you can be able to define a parent by interacting with a child. Why? Because they reflect their parents. I want to remind all of us that children are not resilient. Every decision that we make in bringing up our children will have an effect in their future. Na kwa hivyo watoto wetu tujue ya kwamba kama tungependa kuwalea na wadhihirishe ulezi tuliowapa wakiwa wachanga, lazima tuchukue hatua ya kuwalea katika njia inayofaa. Tuwahakikishe ya kwamba tunawalinda, tuhakikishe ya kwamba tunaketi pamoja nao, tuhakikishe ya kwamba tunawafundisha, tuhakikishe ya kwamba vile ambavyo tunavyowafanyia, tusiwatese watoto, na maandiko ikasema hivyo, na sana sana kwa mababa, ya kwamba tusiwatese watoto wetu, lakini tuishi nao tukijua ya kwamba kila kitu tunachowafanyia kitatokeleza katika maisha, kwa sababu watoto vile tutakavyowalea hawatachukua njia zingine na hawatachukua mwelekeo mwingine, wataishi hivyo Tulivyowalea. So kids are not resilient. They are fragile, they are delicate, and they require careful handling. Otherwise, if we mess them up, they will live a messed life. The second thing ni ya kwamba there is no substitute for active parenting process. Nasema hivi nikijua ya kwamba wazazi wengi wanahitajika kwenda nje kutafuta. Nasema hivi nikijua ya kwamba wakati mwingine hata inakuwa watoto, they can be so noisy and so difficult to hang around with. At times we engage them. Watoto wamenunuliwa TV games, wamenunuliwa baiskeli, wamenunuliwa vitu vingi, wameletewa watu wengi wa kuishi nao, wamepelekwa hata mahali waishi, kwa sababu wakati mwingine wazazi wanafika mahali wanachoka kukaa na watoto. Lakini we cannot substitute kukaa na watoto wetu. Tunahitaji kukaa na watoto wetu na kuwapa nafasi. Not only should we present ourselves, not only should we give them our ears, but we should also give them our eyes. Not only should we give them quantity time, they also require quality time. We need to intentionally create time with our child. It doesn't matter who takes care of our children. It doesn't matter how busy we are, because at times we are busy for nothing. Wazazi, watu wengi ambao utawatembelea katika kiti cha kama their last days, on their deathbeds, uwaulize ni mambo magani wangepewa nafasi ya kuishi tena wangehitaji kufanya, watasema ya kwamba they will want to spend more time with their families. They will want to spend more time and invest more in their godliness. Hakuna mtu ambaye anasema if I was given one more day I'll invest more. Na so we engage ourselves with a lot of things, unnecessary things. We want to please our children by making sure that they have everything they require, forgetting that children don't require all those things. What they require most is our presence. And so we can create intentional moment to have them around, to listen to them, to engage them, to know their worries, to know what is disturbing them, to know, to help them even shape their future, and also to walk with them. Kindly, parents, we cannot allow our children to grow without our presence. I have seen parents who have to really, it has costed a lot of parents who took all their time working and being engaged in various things and forgot to come home. When their kids are out of home, they struggle because they are not able to really understand how their children went about and became what they became, whereas they had all what they required in the house, forgetting that one key thing that these children or kids needed was their presence. Mimi naomba ya kwamba wazazi tutarudi nyumbani. We will engage our children. We will switch off the TVs. We will switch off the phones. We will create time. Tutawanyang'anya hata hizo vitu zote wanazocheza nazo, and we will engage them. We will face them. We will have an interaction. We will come at their level and discuss serious issues about life. Help them with their worries, because watoto wanaumia, wana maswali mengi ambao hawajui watamuuliza nani, na tukiwaachilia basi watakuwa na shida ya kuweza kuishi katika nyakati ambazo tunaishi. Tukumbuke hivi wazazi, Zaburi 127 mstari wa 3 inatuambia kwamba children are a gift from the Lord, they are a reward from him. So if children are a gift, then we should treat them so. If they are gifts, then we know how we keep our best. And by the way, children are the best gifts. Hakuna kitu ambacho unaweza kila mzazi anajua ya kwamba kile kitu cha maana zaidi katika maisha yake ni mtoto. Tafuta tu mtu ambaye hana mtoto na uangalie vile ambavyo anatamani angekuwa na mmoja na atumie wakati wake nao katika ulezi. Children are not, or kids are not resilient. There is no substitute for active parenting presence. Na jambo la mwisho ni ya kwamba values and morality cannot develop in a vacuum. We live in a society that has taught us that to go easy with our children. It has warned us, or this society has warned us, that indoctrination of children in value, to avoid indoctrinating our children with values, ethics, and faith. The argument is that we can wait until these kids have grown old enough to make those kind of choices and decisions on their own. That given time, they will be able to strain out the unnecessary waste and concoct answers to their own values and spiritual dilemmas.
Ya kwamba watoto, na tuna kikundi ambacho kinaitwa Atheist Association. Na kikundi hiki kinatuambia kwamba kitaenda kotini kuzuia wazazi kuwafunza watoto wao neno la Mungu na kuwafunza tabia njema, kwa sababu wanasema hizi vitu zinasumbua watoto. Na nchi nyingi hata wazazi wengine wamefungwa kwa sababu ya kushurutisha watoto wao kuishi kwa njia fulani. Nataka kukuambia mzazi hivi ya kwamba kazi ya kumfunza mtoto nidhamu, uungu na mambo yote ambayo ni ya muhimu katika maisha yako katika mikono ya mzazi. Ya kwamba mzazi anatakiwa kufunza mtoto wake njia ya kuishi. Neno la Mungu likasema hivi katika Deuteronomy chapter 6 verse 5 and 7. Na hii ni Musa kupitia kwa Mungu kupitia kwa Musa anawaambia watoto hivi: Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. These commandments that I give you today are to be on your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie and when you get up. Parents, we have enough time with our children more than before. We have enough time to impart them with godly values. Remember, in the book of Malachi, we are told that God created the institution of marriage so that we can come up with a godly generation. Kazi ya mzazi ni kumlea mtoto katika njia za Bwana. Ni vibaya sana mzazi aone uzima wa milele na kuishi milele na Bwana, lakini watoto wake wapotee kuzimu milele kwa sababu mzazi hakuchukua jukumu la kuwalea watoto wake katika njia za Mungu. Wazazi, tunashukuru ya kwamba Mungu ametupa watoto. Hatukupanga ya kwamba tutakuwa pamoja nao, but there is a reason why God has brought children to be with us for the longest. And so I want to remind us that children are not resilient. How you bring them up, that's how they are going to grow. There is no substitute for active parental presence. And finally, values and morality cannot develop in a vacuum. May the Lord help us, because we will all give an account before the Lord of how we were able to bring up our children. We need to listen to God's voice, na tukumbuke ya kwamba we are competing with Satan and the world and the depraved and broken society. We are all competing to get attention of these children. May the Lord bless you, and may we continue to reach out to our children because they are gifts from the Lord. Bwana wabariki. Lord, we thank you for giving us children. You have reminded us today that they are not resilient. How we bring them up, that's exactly how we'll find them 50, 60, 70 years to come. And so we pray that we be careful. We also pray that, Lord, you are going to be present. And not only are we going to be felt, our presence will be felt, but we will give attention to our children and to share their world. And finally, God values and ethics and ethos that are required to help our children to grow, to live for you, because we are supposed to inherit, we are supposed to carry our children with us. Even as we inherit your kingdom, then we are going to be faithful to bring them in a godly manner and, Father, to impart your word in them. Because God, these are wonderful gifts that you have given to parents, and how we pray that, Lord, you are going to handle them with care, because that's what is expected of our all parents. God, you gave us these children, and soon we will give an account of how we brought them up, and how we pray that, Lord, you are going to be able to present them holy before your presence very soon. This is our prayers in Jesus' name. Amen.